Kama kuna kitu tunakihitaji kwenye haya maisha ni kibali cha Bwana. Narudia tena, kama kuna kitu unakihitaji kwa familia yako, kwa biashara yako, chochote unachofanya, taka kibali katika jina la Yesu. Hakuna ulinzi, hakuna usalama, hakuna namna yoyote ya utulivu kwenye maisha ya mwanadamu sawa sawa kama kuwa na hakikisho la kibali cha Bwana kwenye hicho kitu au kwenye haya maisha. Kibali cha Bwana kilipoondoka kwa Kaini, unaona kitu alichomwambia Mungu? Tazama, uso wako umefanyaje? Umeenda mbali nami, si ndio? Kibali chako kimefanyaje? Kimeondoka. Tazama, kila anitazamaye anataka kufanya nini? Kuniua, kuniua, kuniua. Wakati anasema hivyo, dunia ina watu wachache, tena ni baba yake na nani? Na mama yake. Hata wazazi wake wakimtazama, anaona wanataka kufanya nini? Kumuua. Unashangaa hata mchungaji akikuangalia, unaona tu mchungaji wala hanitaki. Yaani hapa niko tu kwenye hili kanisa. Yaani basi tu Mungu anajua. Mwangalie hata pale anapohubiri. Yaani hata upande wangu akikosea akiangalia, amegeuza shingo hivi haraka. Anaangalia kule tu. Yaani kibali kikikuacha, mimi nakwambia kila kitu utaona. Sikufichi, watu wanaweza wakachafua hewa kwenye mkutano wa watu 10,000, ukahisi watu wote wanakuangalia wewe, kumbe hata hamna anayekuangalia wewe. Mbona mnaniangalia mimi tu? Mbona mnaniangalia mimi tu? Toto kibali kikipotea, baba unauliza tu, jamani kuna hela ilikuwa hapa mezani iko wapi? Unashangaa tu. Mimi najua wananiangalia tu, najua tu ni mimi hapa. Najua wananiwazia mimi tu hapo. Yaani nyumba hii. Yaani wewe kila kitu ambacho ni negative unajiwaziaga wewe. Ofisini wakisema neno baya unawaza wanakusema wewe. Watu wanakaa wanaongea wakacheka. Mwe wacha tugonga. Unaona? Yaani kanisa hili wamezidi umbea. Hata pale wananiteta, wameniona mpaka wanagonga. Yaani Mungu anajua. Mimi taamia hapana. Tatizo sio watu, wewe huna kibali. Tafuta kibali katika jina la Bwana.